Maalum mbinguni wa kukutana na mahitaji ya watu wa Mungu duniani. Kuna mfumo maalum mbinguni ambao ni kwa ajili ya kukutana na mahitaji ya watu wa Mungu duniani. Na tuliishia hiyo, si ndio? Tuliishia ya pili. Namba moja tulisema Mungu wetu ni Mungu wa utele na utoshelevu. Namba mbili, kuna mfumo maalum mbinguni. Na nikasema jana tunapaswa kufahamu unaposikia neno mbinguni, kabla ya eneo ni mfumo, ni system, ni system. Kama vile ambavyo kulivyo na mfumo duniani wa kushughulika na mambo mbalimbali, mambo ya ulinzi, mambo ya afya, mambo ya vyakula, usambazaji wa vyakula, mambo mbalimbali. Kuna mifumo mbalimbali kwenye serikali. Ndivyo ulivyo, hivyo hivyo mbinguni kuna mfumo maalum kwa ajili ya kushughulika na masuala ya ugavi, kwa ajili ya kushughulika na huyu watu wa Mungu wataishije kiuchumi na kimaisha huku duniani. Amen. Na tuliangalia maandiko mawili. La kwanza ni Zaburi ya 78 mstari wa 24. Zaburi ya 78:24 anasema, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Sema pamoja na mimi, nafaka ya mbinguni. Kwa hiyo nafaka tunazifahamu, kuna mchele, kuna maharage, kuna nini, lakini Biblia inasema nafaka ya mbinguni. Na maandiko pia yamesema kwenye Yohana 6:31, Yohana 6:31 Biblia inasema aliwapa chakula cha mbinguni, chakula cha mbinguni. Mahali pengine anasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema ndio maana Mungu anasema, Yesu alifundisha kuomba akasema, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kama hakuna mfumo unaweza kusababisha mikate duniani, hakuna mfumo mbinguni unaweza kusababisha chakula duniani, hakuna mfumo unaweza kusababisha riziki mbalimbali duniani, Yesu asingetufundisha kuomba maombi hayo. Amen. Namba tatu, jambo la muhimu la tatu la kufahamu kuhusiana na ugavi wa kiungu ambao litageuza kabisa fahamu zetu. Nimesema namba moja ni Mungu wetu ni Mungu wa utele na utoshelevu. Namba mbili, kuna mfumo maalum mbinguni ambao unashughulika na mahitaji yetu duniani. Namba tatu muhimu sana ya kufahamu, huo mfumo wa mbinguni sio tegemezi wa mfumo wa duniani wa kiuchumi. Huo mfumo wa mbinguni wa kushughulika na mahitaji ya watu wa Mungu duniani sio tegemezi wa mfumo wa duniani wa kiuchumi. Naposema sio tegemezi, namaanisha nini? Kwamba mifumo ya uchumi ikifeli na mfumo wa mbinguni unafeli. Huo mfumo sio tegemezi. Huo ni mfumo unaojitegemea. Unaweza ukafanya kazi pamoja na mifumo ya duniani, lakini pia unaweza kufanya kazi bila ya mifumo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unakuwa mlinzi wa mwenzio asilale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huo mfumo wa mbinguni sio tegemezi wa mfumo wa duniani. Kwa hiyo mifumo ya duniani hata ikikolapsi, mifumo ya kiuchumi ya dunia hata ikiharibika, bado mfumo wa mbinguni unaweza kutunza watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kipindi mimi nilithibitisha hili jambo ni kipindi cha corona. Kipindi cha corona uchumi ulitikisika. Lakini mimi ni mtu ambaye narekodi kila kitu, kila shilingi inayopita mkononi mwangu na rekodi, na ninaweza kujiasesi mapato yangu, uchumi wangu kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miaka. Kwa hiyo ninaweza kurudi nyuma na kuangalia ile grafu yangu ya uchumi inapanda au inashuka, ninaweza kwa miaka kadhaa nyuma. Sasa kipindi kile cha corona karibu kila mtu alipata shida kiuchumi, lakini mimi binafsi Hakuna kilichopungua, hakuna mabadiliko yoyote ya kiuchumi yaliyotokea. Na wakati huo mimi siko kwenye ajira, nafanya hiki hiki ninachokifanya. Yaani uchumi tu, yani kwa kila kitu tu kiko vile vile, hamna kilichopungua, hakuna kilichobadilika. Ile grafu iliendelea tu kupanda kama inavyopanda miaka yote. Kwa sababu gani? Mfumo wa mbinguni sio tegemezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya kazi na mifumo ya duniani, lakini kufanya kwake kazi na mifumo ya duniani haimaanishi duniani kukikolapsi na mbinguni mifumo ya mbinguni itakolapsi. Sio maana yake. Kwa hiyo wakati unafanya kazi, wakati unafanya biashara, of course kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kile unachokifanya, kuna namna mifumo ya duniani inatumika, lakini usiwe na ufahamu mdogo. Fahamu ya kwamba Mungu wetu anaoperate, tunaoperate na mfumo wa mbinguni ambao hata kama anatumia mifumo ya duniani, bado mifumo ya duniani sio tegemezi. Hata kama uchumi wa dunia ukikolapsi, bado uchumi wa mbinguni hauwezi kukolapsi. Mungu ana namna za kutunza watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inapaswa kuzama kabisa ndani ya kila mtu. Mungu ana namna ya kutunza watu wake. Anaweza akatumia kazi yako, hata kazi kama haipo, anaweza akatumia chochote kukutunza, kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni Mungu, na huo mfumo sio tegemezi. Amen. Ndio maana maandiko yanasema waangalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawakusanyi ghalani. Anasema na Baba yenu wa mbinguni anawatunza. Ndege wa mbinguni nitaelezea sana ili andiko kwa undani. Ndege wa mbinguni wanatunzwa na mfumo wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana la kufahamu. Mfumo wa mbinguni sio tegemezi. Huo mfumo wa mbinguni wa kutunza watu wa Mungu duniani sio tegemezi ya mfumo wa dunia. Unaweza ukafanya kazi pamoja na mifumo ya duniani, lakini unaweza kufanya kazi bila ya mifumo ya duniani. Na tukija kusoma maandiko mbele unaona Eliya anaishi muda mrefu pamoja na yule mama mjane wa Sarepta muda mrefu. Biblia haijasema muda gani, inawezekana ni mwaka, miaka miwili, kwa sababu ile njaa ilikaa miaka 3.5. Inawezekana ni mwaka au miaka miwili au zaidi, kupitia mfumo wa mbinguni, kwa sababu hakuna namna chakula cha siku moja mtakula miaka. Lazima kuna mfumo mwingine ambao unasababisha kile chakula kizaliwe na kuongezeka. Amen. Na yako maandiko mengi mengi kabisa. Unaona mfumo wa kawaida unafeli wakati wa Yesu. Yesu anauliza mna mikate mingapi? Tuna mikate mitano na samaki wawili. Alafu anasema kwenye akaunti mna shilingi ngapi? Tuna hela kidogo ambazo haziwatoshi hao watu. Lakini unaona kuna mfumo unaingilia kati, unaanza kusababisha watu zaidi ya 5,000 wale. Kwa sababu gani? Huu mfumo sio tegemezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilitumia gesi ambao wakati nilipokuwa kazini nilikuwa naitumia ile gesi kwa mwezi mmoja. Kila mwezi ilikuwa, kila mwisho wa mwezi nanunua gesi, kila mwisho wa mwezi nanunua gesi. Na wakati huo baada ya kuanza kupata huu ufahamu, nikaweka mikono kwenye ile gesi, nikaruhusu mbingu zihusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Gesi ambayo ilikuwa inafanya kazi mwezi mmoja, ile gesi ilikaa miezi zaidi ya 4, kwa sababu nakumbuka nilirekodi ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 12 ambapo nilinunua, ilikuja kuisha mwisho wa mwezi wa 4. Bwana asifiwe sana. Maana yake huu mfumo sio tegemezi. Unaweza ukashirikiana na mifumo ya duniani, lakini ikitokea mifumo ya dunia imecollapse, watu wamegoma wote, kila kitu kimeshindikana, kuna namna tu mfumo wenyewe utasababisha chakula kisiishe ndani au kiwe kinakuja kipya kila siku, kwa sababu mfumo wa mbinguni sio tegemezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba nyingine ya muhimu kufahamu, ugavi wa kiungu ni kwa ajili ya mashujaa. Ugavi wa kiungu ni kwa ajili ya mashujaa. Kwa wale wanaoishi ili uonewe huruma, pole, hii sio portion yako. Biblia inasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Kwa kama unataka Mungu akutunze, usiishi kwa kutia huruma. Unajua kuna watu wanafikiri akihurumiwa ndio atapewa hela. Hivyo kuna mtu unajua unatia huruma na hakupi hela. Na mbaya zaidi kuna watumishi wa Mungu wanaishi kwa kutia huruma. Yaani akienda dukani, unajua sisi ni wachungaji tu yani. Kwa hiyo anataka apunguziwe bei kwa sababu ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mtu ana Watu wanaachilia kwako kwa sababu ya mafuta, sio kwa kuhurumia. Yaani mimi huhitaji kunihurumia. Kwanza ukinipa kwa kunihurumia, mimi nafikiri hiyo haijakaa sawa. Uhitaji kunihurumia. Kama moyo wako hauguswi, hauguswi. Sihitaji kutia huruma ili watu wakutane na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ugavi wa kiungu unaitikia nini? Mashujaa. Unaitikia mashujaa. Kwa kama unataka kweli mfumo huu uanze kukutunza, lazima ujifunze kukabiliana na maisha ya kishujaa, sio kukabiliana na maisha ya kikutia huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabiliana na maisha kishujaa. Na shujaa nini? Shujaa ni yule ambaye anasimama na neno la Mungu, kwamba hata kama hii changamoto ipo, ninasimama na neno, Mungu atanivusha, Mungu atanipitisha. Huyo ni shujaa. Na kama ni shujaa, mfumo huo unaitikia mashujaa. Amen. Zaburi ya 78 mstari wa 25. Zaburi ya 78 mstari wa 25 anasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa, sio chakula cha wanyonge, chakula cha mashujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namba inayofuata, namba tano. Namba tano, jambo la kwanza nimesema Mungu wetu ni Mungu wa utele. Jambo la pili nimesema kuna mfumo maalum mbinguni wa kukutana na mahitaji yetu. Jambo la tatu nikasema huo mfumo sio tegemezi wa mfumo wa duniani, unaweza kufanya kazi pamoja na au bila ya mfumo wa duniani. Jambo la nne nikasema ugavi wa kiungu ni kwa ajili ya mashujaa. Na jambo la tano la muhimu sana la kufahamu, ziko kanuni ambazo ndio zinaongoza mfumo wa kimbingu wa kutunza watu wa Mungu duniani. Ziko kanuni ambazo ndio zinaongoza mfumo wa kimbingu wa kutunza watu wa Mungu duniani. Ziko kanuni. Amen. Na hapa sasa ndio shida huwa inaanzia. Yaani haya yote yangekuwa yanatokea bila kanuni, mbona mambo yangekuwa rahisi? Sasa hapa kwenye kanuni ndio tatizo linaanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kuna utaratibu umewekwa wa namna ambavyo dawa zitafika kila mkoa wa nchi ya Tanzania. Kuna utaratibu umewekwa ya namna ambavyo kila askari atakuwa position mahali hapa, watamweka mahali fulani. Kuna utaratibu, kila kitu kiko na kanuni. Kwa hiyo kama mifumo ya duniani inafanya kazi na kanuni, kwa hakika na mifumo ya mbinguni inafanya kazi na kanuni. Ziko kanuni ambazo ndio zinasimamia huo mfumo wa mbinguni, kanuni za kiroho. Kanuni zikifuatwa, matokeo ni hakika. Kanuni zisipofuatwa, matokeo hayatakuwepo. Moja kitu ambacho nilichojifunza, Mungu ni Mungu wa kanuni kuliko hisia. Mungu sio Mungu wa hisia. Mungu sio Mungu wa hisia. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kwa hiyo wakati una hisia zozote, Mungu hatahangaika na wewe. Yaani unajisikia huzuni, unajisikia furaha, unajisikia sijui kupenda, unajisikia kuchukia, unajisikia kutoa, ujisikii kutoa, unajisikia kuomba, ujisikii kuomba. Yaani hivyo vyote kwa Mungu havimgusi. Lakini utakapoanza kufanya sio kwa kujisikia, utakapoanza kufanya kwa kanuni, ndipo Mungu anaanza kuguswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Unajua hata dunia hii imewekwa kwenye misingi ya kanuni. Kuna kanuni ambazo ukizivunja hazitajali wewe ni mhubiri wa Injili, hazitajali wewe ni nani, zitakushughulikia. Bwana asifiwe sana. Moja ya kanuni ni kanuni ya mvutano. Hii ni kanuni kwamba chochote chenye uzito kienda juu kitarudi chini, gravitational force, si ndio? Sasa mimi ni mhubiri wa Injili ambaye napendwa na Mungu, una nguvu za Mungu za kutosha. Ukipanda juu ukajiachia, ile kanuni itaelewa wewe ni mhubiri, itakushughulikia. Utajikuta chini. Kama umeenda vizuri utavunjika, utaumia. Hiyo inambadilisha Mungu? Haibadilishi. Ndivyo ilivyo. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi ni watu wa hisia, sio watu wa kanuni. Kwa hiyo mtu anakuja kanisani kwa kujisikia, anaomba kwa kujisikia, anasoma neno kwa kujisikia, anafunga kwa kujisikia, wakati Mungu ni Mungu wa kanuni. Mwingine ile kujisikia ndio anasema ameongozwa na Roho. Wakijisikia sikia kuomba ameongozwa na Roho kuomba. Ajisikii kuomba ndio alikuwa anaongozwa kuomba. Huyu huyu Roho akuongoze kuomba.
Akijisikia kufunga naongoza, ajisikii kufunga, Roho alikuwa aniongoze kufunga. Huyu huyu Roho asikuongoze kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaitikia kanuni. Kinacholeta matokeo kwenye maisha ya mtu ni kanuni na sio kujisikia. Tunafahamu ile habari ya Musa. Musa alikuwa akiinua mikono, Israeli wanashinda. Akishusha mikono, Israeli wanashindwa, si ndio? Musa akachoka, maanake akajisikia kuchoka, akashusha mikono. Nini kilitokea? Walipigwa. Kwa nini wapigwe? Mungu kwani hajui Musa amechoka? Kanuni inasema mikono ikae juu. Itakaa juu, unasikia kuchoka au si kuchoka. Hata angechukua kamba akafunga pale na pale, ikabaki juu, bado angeshinda. Kwa sababu gani? Kanuni inasema mikono iende juu. Kwa swala sio kujisikia. Ndio maana walipomsaidia ikakaa juu, waliendelea kushinda. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu sio Mungu wa hisia na kujisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwanza, unajua moja ya kipimo cha mtu wa mwilini ni mtu anaishi kwa hisia na kujisikia. Hicho ndio kipimo kizuri sana cha mtu wa mwilini. Yaani anaomba akijisikia, anafunga akijisikia, akiwa ajisikia ombi, akiwa ajisikia fungi, akiwa ajisikia somi neno. Na kwa hakika kuna vitu vingine ukienda kwa kujisikia unaweza usijisikie mwaka mzima. Wale wanaamka usiku kuomba wanaweza wakaelewa. Yaani unaweza kila siku ukiamka unajisikia ulale tena. Na kesho ukiamka unajisikia ulale tena. Na kesho kutwa ukiamka unajisikia ulale tena. Kwa kama unataka kukua na kutoboa, lazima ujifunze kuishi kwa kanuni. Na ndivyo ilivyo ugavi wa kiungu. Ni swala la kanuni. Masuala ya fedha ni masuala ya kikanuni. Lakini cha ajabu unakuta kuna wahasibu wazuri, akiwa kwenye ajira anajua, anafuata kanuni zote za fedha. Wewe unataka hela, weka, jaza fomu hii, fanya hivi, fanya hivi, akasainishe. Kila hela inafuata kanuni, lakini za kwake sasa hazina kanuni. Ndio maana unakuta kampuni inafanikiwa, yeye anafeli. Mhasibu huyo, kampuni imefanikiwa, biashara yake inafeli, kwa sababu kwenye kampuni anafuata kanuni, kwenye biashara yake hana kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nawaambia watu, dalili ya kwamba hutafanikiwa kifedha kama huna kanuni za fedha binafsi. Yaani kama huna utaratibu binafsi, hela inapokujia, kila hela lazima iwekewe utaratibu. Kwa kama wewe hela ikija, jicheki tu mwenyewe, jiassess mwenyewe, uhitaji unabii. Kila hela ikija, hauna utaratibu unaoeleweka. Kwa sababu kampuni zote zilizofanikiwa, kila hela inapoingia huwa ina utaratibu. Itaingia hapa, itapita hapa, itapita hapa. Kila inavyoingia inaingia kwa utaratibu, inavyotoka inatoka kwa utaratibu. Na unaweza ukafanya kazi, ukafika muda wa kutoa mshahara, hata ukienda pale kwa mwasisi, hela hizo hapo mnipe, si nimeshafanya kazi, wanakuambia hela utaipatia benki, utaratibu. Kwa mtu ukitaka kujipima utafika mbali kifedha, jicheki una utaratibu upi wa binafsi wa kifedha. Na utaratibu unaeleweka, yaani lazima tu iwe njia inapita hivi, inapita hivi, inapita hivi, inapita hivi, inapita hivi, inapita hivi, inapita hivi. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Amen. Hivi unajua hata ukila chakula kila siku unakula kinapita utaratibu ule ule. Hamna siku umepitishia chakula sikioni. Unless mfumo umepata shida ndio watatoboa mahali wapitishe. Lakini kama mfumo uko vizuri, kuna utaratibu, kitapita mdomoni, kitatafunwa. Usipofuata utaratibu wote, kuna mahali patafeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni na utaratibu. Kwa hata masuala ya ugavi yanahitaji kuwa mtu wa kanuni na utaratibu. Amen.
Amen.
Na kuwa na utaratibu ndio kiroho. Ni kiroho kuwa na utaratibu. Angalia dunia yenyewe ina utaratibu maalum. Jua linatokea upande fulani, linazama upande fulani. Yaani unajua kabisa, una uhakika, uko predictable. Kila kitu kiko predictable kwamba jua litatoka hapa. Ni sasa hivi tu mambo mengi yameharibika, lakini zamani ulikuwa unajua mvua itaanza wakati huu, nitapanda muda huu, nitavuna muda gani. Kwa vitu vyote viko kwa utaratibu mzuri. Lakini ajabu, kuna mtu anaishi bila utaratibu, anasema mimi naishi kwa imani bwana. Ugavi wa kiungu unaitikia kanuni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niongee kidogo kile alichonifundisha Mungu kwa kuhusiana na haya masuala ya ugavi. Na kati ya somo ambalo huwa nafunguka funguka kidogo ni hili mojawapo. Huwa naeleza kidogo maisha yangu. Kwa hiyo nataka niongee kidogo kile ambacho Mungu alinifundisha. Mimi nimekuwa kazini kwenye ajira kwa miaka 12. Kwa miaka 12. Na kama wafanyakazi wengine wengi ambao wako makazini, kuna namna mfumo wangu ulikuwa umeathirika wa kufikiri na kumwamini Mungu kwenye masuala ya ugavi. Na mimi sikuwa najua, nasema kweli sikuwa najua. Nilikuwa najua nina imani sana kuhusiana na Mungu kunitunza, mpaka nilipotoka kazini ndipo nikagundua sina imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unajua mpaka uwe una pa kushika ndipo unaweza ukagundua una imani au huna. Kama una pa kushika, unajua kuna mtu anasema namwamini Mungu atatenda, lakini huku ndani anawaza tarehe 30 tu kuna mshahara utaingia. Namwamini Mungu atatenda, lakini kuna kitu ameshikilia. Ndio maana kuna mfano mmoja, sijui ni wa kweli au si kweli. Kuna mtu alikuwa amekumbwa na mafuriko hapo akakamata mzizi. Aliposhika mzizi akaanza kumwambia Mungu niokoe. Mungu akamwambia achia mzizi, huku maji yanapita. Achia mzizi kama unaniamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi wanaamini huku kuna kamzizi ka kushikilia. Kwa hiyo na mimi ilikuwa hivyo, nilipotoka kazini kale kamzizi kakushika kakakatika. Halafu wakati huo nilikuwa tayari nina mke, nina watoto watatu wanasoma English medium. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba pa kushika pameondoka, ila majukumu haya ya juu na wito, majukumu tu yako pale pale, kukicha chakula na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo nilipotoka nikagundua nina shida kubwa kwenye eneo la kumwamini Mungu, kubwa sana. Na nilianza kunotice hivyo baada ya kutoka. Nilikuwa nimepata hela fulani, nikasema nitaiwekeza hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo baada ya kuona kule hakuendi ilivyo inavyotarajiwa, ndipo nikaanza kunotice sasa, hivi ikitokea hii imekufa na hii imeisha, nitashika wapi? Nikagundua sina pa kushika. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa ninafikiri ninamwamini Mungu, nikagundua simwamini Mungu. Kwa hiyo nikajua hapa salama yangu ni kuanza kujifunza imani. Bwana asifiwe sana. Vinginevyo sitoboi. Na kibinafsi nilikuwa nimesema sitaki kumlemea mtu, sitaki kumpa mtu mzigo, sitaki kuwa ombaomba, sitaki kuwa mchungaji mpiga mizinga. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua, kwanza mimi ni mgumu kuomba, yani by nature mimi kufunguka mtu kumwambia mahitaji yangu ni ngumu. Kwa kama kuna mtu eti anasubiri mimi nimwambie nimekula kwake, haitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile tu asili yangu ya kushindwa kufunguka ile ikanifanya niseme sasa inabidi nishughulike na Mungu ambaye alifanya nini? Aliniita. Amen. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa Mungu akanifundisha. Mungu alinifundisha vitu vitatu na kimoja nitakieleza kwa undani. Kitu cha kwanza, Mungu alinifundisha mfumo maalum wa Mungu kuwatunza watu wake duniani. Hicho cha kwanza, na hicho ndio nitakieleza, mfumo maalum ambao Mungu anautumia kutunza watu wake. Na kitu cha pili, Mungu alinifundisha kanuni za ugavi wa kiungu kwa watumishi wa Mungu, kimaalum kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Na kitu cha tatu, Mungu alinifundisha kanuni za fedha kibiblia. Haya ni mambo matatu yaligeuza kabisa. Zile kanuni za fedha kibiblia nimefundisha zinapatikana, na nafikiri Mungu akinisaidia nitatoa kitabu chake. Lakini haya ni mambo matatu ambayo yaligeuza kabisa maisha yangu, yaligeuza kabisa maisha yangu ya kiuchumi. Amen. Nilipojifunza hayakunifanya kuwa na vingi, yalinifanya kuseto kwanza. Unajua hatua ya kwanza ya ushindi ni ile hali ya kuseto, kwamba hili jambo liko mikononi mwa Mungu linashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo ndio hatua ya kwanza ya ushindi wa kila changamoto. Wakati wa kuchanganyikiwa sio wakati ambapo jambo linashughulikiwa. Wakati wa utulivu, maana yake hilo jambo linashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niongee kwa haraka haraka kile ambacho Mungu alinifundisha kuhusiana na mfumo maalum wa Mungu kuwatunza watu wake. Mfumo maalum wa Mungu kuwatunza watu wake. Nakumbuka niliamua kuomba sasa, nikaamua kufunga baada ya kujigundua ninahitaji msaada wa Mungu kwenye ile eneo. Nikaamua kufunga na nakumbuka nilifunga siku mbili. Wakati niko kwenye ule mfungo serious kuomba kwa ajili ya ile eneo la uchumi, ugavi na Mungu afanye namna ya kuishi, kwa sababu nilikuwa naona kabisa sijioni kazini na sioni mshahara, sina mtu nimekubaliana naye atanipa hela, na Mungu amenizuia kuanza kanisa. Na namshukuru Mungu alinizuia kwa sababu mtazamo wangu wa kwanza wa kuanza kanisa ulikuwa ni mtazamo mbovu. Nilikuwa naanza kanisa moja pamoja na kazi ya Mungu, lakini nilikuwa nasema angalau nipate watu wa kunisupport. Mtazamo mbovu wa kuanza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na Mungu akawa amenizuia kuanza kanisa wakati huo, na tulifanya attempt, tulianza kabisa ibada kama mbili alafu baadaye zikakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitaki kuingia upande huo. Kwa hiyo nikaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba Mungu anisaidie, na katika yale maombi ya siku mbili Mungu akanipa neno. Mungu akanipa neno la Mathayo sura ya 6 mstari wa 26. Ni andiko ambalo tunalifahamu, na kuna mtumishi wa Mungu nilimsikia analisema negative ili andiko, lakini mimi ili andiko ndio lilinitoa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili neno linasema hivi: waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Kama kuna neno liligeuza maisha yangu jumla, ni hili hapa, ni hili hapa. Yaani hili andiko lilikuwa ndio badiliko na geuko langu la kudumu. Sasa Mungu aliponipa neno hilo, sikuona chochote na sikuona kama kuna kitu chochote hapo ndani, lakini kwa sababu nilikuwa tayari nina ufahamu, Mungu akikupa neno amekupa suluhisho. Kwa hiyo sikulipuuzia, na lilikuja kwa nguvu sana. Kwa hiyo nikaanza kulisoma ili andiko tena, nikalisoma tena na tena na tena na tena, nikawa nalirudia, nalisoma nalisoma nalisoma. Baadaye nikaanza kutafuta ni nini hapa wajibu wangu wa kutenda kwenye hili andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye kila neno kuna wajibu wa mtu na kuna wajibu wa Mungu. Kwa kila neno Mungu analokupa, tafuta nini cha kutenda. Kwa hapa sikupata ufunuo wa nini cha kutenda, nilipata tu maelekezo yanaonyesha wazi nini cha kutenda. Anasema nini? Waangalieni ndege. Kwa hiyo nikasema sasa mimi nafanyaje? Basi naangalia ndege. Nakumbuka nikatoka nyumbani kwangu, nikakaa kwa nyuma, kuna kawanja kawazi kidogo, nikaanza kuangalia ndege huku na nena kwa lugha, naangalia ndege, kwa sababu andiko linasema waangalieni ndege wa angani, wanapaa, hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Kwa hiyo nikaanza kuangalia ndege huku na nena kwa lugha, na nena kwa lugha. Wakati ninawaangalia wale ndege wanakuja, wanakula, wanaondoka, wanakuja, wanakula, ghafla ndani pangu pakafunguka, nikapata ufunuo, na ule ufunuo ndio ulikuwa badiliko la jumla la maisha yangu. Amen. Na huo ufunuo ndio nataka ni share na wewe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nilifanya ni kuangalia. Kuangalia hii ni kuobserve, angalia kwa lengo la kujifunza. Kitu ufunuo sasa ambao nikaanza kupata, vitu ambavyo nikaanza kuviona kwanza kwenye hayo maandiko, vitu ambavyo nikaanza kuviona. Namba moja, nikaona hawapandi. Jambo la kwanza nikaona hao ndege hawapandi. Maana yake nini? Maana yake hawana shamba lolote, hawana shamba lolote. Kwa hiyo hawana ajira kwa lugha ya sasa hivi, hawamiliki chochote, Hawana mbegu za kupanda. Kwa hiyo ndio mambo ambayo nikaanza kuwa natafakarishwa ndani yangu. Lakini namba mbili anasema hawavuni, maana yake hawana mahali pa kuvuna, hawana msimu wa mavuno, hawasubiri kuvuna, hawana mshahara kwa lugha ya sasa. Kwa ndege hana mshahara, ndege hana mshahara, hana mavuno, hana faida, hana biashara anayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu, wala hawakusanyi ghalani, maana yake hawakusanyi kwa ajili ya kesho, yaani hakusanyi kwa ajili ya kesho, sababu kusanya ghalani ni kwa ajili ya kesho, lakini hawajisumbui kwa ajili ya kesho. Kwa ndege hasumbukii ya kesho, asumbukii ya kesho, na ndivyo maandiko yanasema msisumbukie ya kesho. Sasa kuplani ya kesho ni tofauti na kusumbukia ya kesho. Sawa, watu wa Mungu. Maandiko yasemi tusumbukie ya kesho, anasema kwa ndege hawasumbukia kesho, hawana ghala la kukusanyia chakula, hawana akiba. Hakuna benki umeenda ukakuta kuna akiba ya ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umeona hayo mambo matatu ambayo nimeyasema. Sasa ufunuo ambao Roho Mtakatifu akanipatia, ufunuo ambao Roho Mtakatifu akanipatia, kupanda, kuvuna na kukusanya ghalani ni mfumo wa dunia wa kuendesha maisha. Kupanda, kuvuna na kukusanya ghalani ni mfumo wa dunia wa kuendesha maisha. Maana yake nini? Maana yake ndege wanaishi nje ya mfumo wa kidunia. Ndege wanaishi nje ya mfumo wa kidunia. Kwa sababu kupanda, kuvuna ni mfumo wa dunia wa kuendesha maisha. Maana yake ndege wana mfumo mwingine wanaotegemea. Inamaanisha nini? Naposema kupanda, kuvuna na kukusanya ghalani ni mfumo wa dunia. Kupanda inasimama badala ya kazi, ajira, biashara. Kuvuna inasimama badala ya mshahara, faida ya biashara au kazi, matokeo ya kazi unapata. Kukusanya ghalani inasimama badala ya kuwa na akiba. Amen. Kutunza kwa ajili ya kesho. Ni nani duniani anaonekana ana maisha, angalau maisha yake yana mwanga? Ni mtu ambaye ana kazi, anaenda kazini, kwa ana ajira au ameajiriwa, ana biashara. Alafu ni mtu ambaye ana mshahara mwisho wa mwezi, ni mtu ambaye anaweza kutumia na kupata kusevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kidunia dunia, yani hivyo vitu ndio vinaonyesha wewe angalau kuna uelekeo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huo ndio mfumo wa dunia. Kila mtu kwenye dunia hii anaendesha maisha kwa namna hiyo. Kuna mahali anapata baada ya kuwa amewekeza, alafu kuna mahali anawekeza au anafanya kazi, na kuna mahali anapata baada ya kuwekeza, alafu kuna mahali anaweza akahifadhi na vitu kama hivyo kwa ajili ya kesho. Ana uhakika angalau ya kula kesho yake. Maana yake nini? Maana yake ndege wa angani wanaishi juu ya huo mfumo, kwa sababu wao hahitaji kwenda kwenye kazi yoyote, hahitaji kupata mshahara wowote, hahitaji kuwa na akiba yote benki, lakini anaishi, anakula, anakunywa, anafurahia maisha. Kwa nini anaweza kufanya hivyo? Maana yake kuna mfumo mwingine ambao ndege ndio anaishi nao. Amen. Maana yake ndege wana mfumo mwingine wanaotegemea. Huo mfumo wanaotegemea ndege sio wa kupanda, sio wa kuvuna, sio wa kuweka akiba. Sasa kumbuka haya maandiko yalikuwa yanaandikwa kwenye kwa kipindi ambacho ni wengi ni zama kama za ukulima zaidi. Ndio maana ukiangalia maandiko yanaongelea zaidi masuala ya ukulima kuliko sasa hivi, lakini ni mfano huo huo hata kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndege wana mfumo mwingine wanaotegemea, na huo mfumo wao hausiki na kupanda, kuvuna wala kuweka akiba. Maana yake mfumo wao sio tegemezi wa ajira, sio tegemezi wa mshahara, sio tegemezi wa akaunti za benki, sio tegemezi wa mikopo. Bwana asifiwe sana. Unajua nimegusa vyote ambavyo ndio watu tunavitegemea. Sio tegemezi wa ajira, sio tegemezi wa akaunti za benki, sio tegemezi wa mshahara, sio tegemezi wa mikopo. Lakini pamoja na kwamba hawategemei hivi vitu vyote, wanakula awali. Kwa kumbe kuna namna nyingine ambayo Mungu anaweza kumlisha mtu. Kuna mfumo mwingine ambao unaweza kumlisha mtu hata kama hii mifumo haiko mahali pake. Sasa nisikilize tu mpaka mwisho, Utaelewa, kwa sababu ukikata kwa kipande, unajua kuna wale wanakataga tu vipande alafu wanaanza kukasambaza. Anasema mtumishi amesema tusifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mfumo mwingine ambao sio tegemezi, na hapa ndipo ufahamu wangu ukaanza kufunguka. Kumbe mimi akili yangu ilikuwa iko attached kwenye mfumo ambao nilikuwa nikiwaza hela, kuna namna tu nitawaza mshahara wangu. Nikiwaza zaidi ya mshahara, kuna namna nitawaza nikope benki au nikope kwa mtu. Nikiwaza zaidi ya hapo, kuna namna tu nitawaza nitafute kazi nyingine yenye hela nyingi. Na mimi nimehama kazi nyingi kama 5 hivi ndani ya hiyo miaka 12, kwa sababu nilikuwa naweza kupata kazi nyingine yenye hela, naenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikiwaza hii, kwa hiyo nilikuwa nimejifungia hapo. Sasa kumbuka, unatoka alafu kila ukiwaza huna pa kushika, kila ukiwaza huna pa kushika. Kwa hiyo unagundua kuna mfumo mwingine usiotegemezi wa mshahara, usiotegemezi wa ajira, usiotegemezi wa biashara, usiotegemezi wa akiba, usiotegemezi wa mikopo. Maana yake nini? Kitu ambacho vingine ambavyo nikaanza kuona, ndege wanakula vya mashambani lakini hawatumainii mashamba. Hapo ndio kuna point. Ndege anakula kwa sababu ndege analishwa na mfumo wa mbinguni, lakini anachokula kinatoka wapi?
Duniani.
Shambani. Ila yeye hana shamba, ila anakula kutoka wapi? Kwa hiyo anakula cha shambani, ila hategemei shamba, hatumainii shamba, anamtumainia Mungu. Maana yake ni wanakula vya mashambani, hawatumainii mashamba. Mifumo yao inawalisha vya mashambani, ni mfumo wao ndio unaamua aliye kwenye shamba. Tatizo letu liko wapi? Tunakula vya mashambani na tunatumainia mashamba. Unakula mshahara, unakula kupitia mshahara na tumaini lako lote liko kwenye mshahara. Ndio maana kuna watu leo akiambiwa tunakusimamisha kazi, moyo nao unasimama. Kuna watu waliugua vidonda vya tumbo alipopokea barua ya kusimamishwa kazi au alipoachishwa kazi. Maana yake ni nini? Huyu ni wazi alikuwa anakula vya mashambani na anatumainia vya mashambani. Unaruhusiwa kula vya shambani au ruhusiwi kutumainia vya shambani. Unamtumainia Mungu anayekulisha kupitia shambani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndege wanakula vya mashambani lakini hawatumainii mashamba. Mfumo wao ndio unawalisha mashambani. Mfumo wetu ndio uamue tulie wapi. Mfumo wetu ndio unaamua tunakula kupitia wapi. Wanakula vya mashambani lakini hawajajiungamanisha na mashamba, hawajajiungamanisha na mavuno, hawajajiungamanisha na ghala za chakula. Wamejiungamanisha na Mungu ambaye ndiyo chanzo chao. Lazima ujifunze kutofautisha chanzo cha mapato yako na channel ya mapato yako na mkondo wa mapato yako. Watu wengi ukimuuliza chanzo cha mapato yako ni nini? Washirika wangu. Umeshafeli. Chanzo cha mapato yako ni nini? Biashara yangu. Umeshafeli. Chanzo cha mapato yako ni Mungu. Mkondo wa mapato yako ni biashara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege wamejiungamanisha na chanzo ambaye ni Mungu. Kwa Mungu ndo anapitisha kwenye mkondo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umejiunganisha na chanzo ambaye ni Mungu, mkondo ukifeli, kuna shida yote? Kwa sababu chanzo kitatengeneza mkondo mwingine. Ni sawa na, unajua, ukiona screen inarusha matangazo ya TV, ni akili mbovu kufikiri hapa ndio yako matangazo. Ni kama wale wanaenda nyuma ya TV wanaangalia. Sasa kuna watu wanafikiri matangazo yanatokea hapa. Matangazo yanatokea studio. Kwa hata TV ikiharibika, usije ukafikiri yani siku hizi hawarushi kabisa matangazo. Ni TV imeharibika. Ukipata TV nyingine matangazo yanaendelea kurushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hiyo pesa yako haitokei kwenye biashara yako. Mungu anaipitishia kwenye biashara yako. Kwa hiyo chanzo chako ni nani? Ni Mungu. Biashara yako ni mkondo. Kwa hata biashara yako ikitokea, sisemi itatokea, hatuombi itokee, lakini hata ikitokea imekufa, Mungu hawezi kushindwa kukutunza. Kuna namna anaweza kufanya nyingine yote. Aliyekupa wazo la hiyo biashara anaweza kukupa wazo lingine, anaweza kufanya namna nyingine yote ukaishi. Sasa ili hiyo ifanyike, lazima huyu mtu ufahamu wake uanze kujiconnect na nani? Na chanzo ambaye ni Mungu. Kwa anza kujitoa kwenye chanzo, kwenye biashara yako kama chanzo, jiingize kwa Mungu kama chanzo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona ndege hawajajiungamanisha na season za kupanda, nyakati za kupanda, kuvuna na kuweka akiba. Kwa hiyo unagundua ndege kula kwao hakuna season, hakuna nyakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajajiungamanisha na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya kitu nilianza kukifuta kwenye maisha yangu ni tarehe. Kuna namna usipokuwa makini unaweza ukaanza kuconnect hela zako na tarehe. Wale walioajiriwa wanaelewa. Yaani kuna tarehe fulani tu utazijua tu 20 na zile. Utazijua tu. Kwa sababu kuna namna zile tarehe ndio huwa zina hela nyingi kuliko zingine. Ukweli kwamba hata sisi watumishi wa Mungu kuna wakati zinakuwa hivi. Lakini moja ya mtego ambao shetani atakutegea ni kujiconnect ugavi wako na tarehe. Kwa sababu ndege hajajiunganisha na season. Kwa kula yake haitegemei tarehe. Kula yake inategemea uhitaji wa kula. Ndivyo inapaswa kuwa. Akitaka kula ndege atakula bila kujali ni tarehe ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha yao hayaamuliwi na seasons mbalimbali za tele, upungufu, seasons za uchumi mzuri wala uchumi mbaya. Angalia kitu kingine ambacho nilianza, Roho Mtakatifu alinisaidia nikakiona, nikasema na Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Hiki ndio kilinitia hasira. Sema baba yenu. Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Baba yako, yani baba yako analisha ndege. Alafu huyo baba yangu mimi analisha ndege, anafeli kunilisha mimi. Kuna usawa hapo? Kuna shida kubwa mahali. Na Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Alafu huyo ni baba wa mbinguni. Baba maana yake ni responsibility. Uiti baba kama ufanyi wajibu. Baba sio mzalishaji. Ndio maana kuna watu wamezalisha na kuacha, sio baba wale. Baba ni yule anayewajibika. Baba ni responsibility. Kwa Mungu kama baba maana yake anawajibika, anawajibika na maisha yangu. Kwa baba yangu ambaye anawajibika na maisha yangu anawalisha ndege. Kwa huyu baba maana yake ni mwajibikaji, baba maana yake ni giver, ni sustainer. Baba maana yake ni provider. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu anaitwa baba ni kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wetu. Anasema huyo baba yetu wa mbinguni, lakini anasema wa mbinguni. Mbinguni sio location, mbinguni ni mfumo. Yeye ndio mtawala wa mfumo unaohudumia watu wake duniani. Huyo ndio mtawala wa huo mfumo ambao unatunza ndege. Kwa mtawala wa mfumo ni baba yangu, alafu huo mfumo wake unatunza ndege. Lakini anaposema baba wa mbinguni, maana yake huo mfumo ni unlimited. Mbinguni maana yake ni unlimited, haina mwisho, haina ukomo. Kwa hiyo mfumo hauna upungufu, hauna ukomo wa mahitaji. Alafu huyo baba ndio anawalisha ndege. Baba yenu. Kula ya ndege inamtegemea baba yetu wa mbinguni, sio baba wa ndege. Mungu sio baba wa ndege. Mungu ni Mungu wa viumbe, lakini sio baba wa viumbe, ni baba wa watoto wake ambao tumempa Yesu maisha. Sasa huyu ni baba yetu, kula yao ndege inategemea baba yetu. Maana yake nini? Mfumo wao wa kuishi umejiunganisha na Mungu ambaye ni baba yetu sisi. Wanamtegemea baba yetu Mungu kwa 100% kwa mahitaji yao ya chakula. Mungu aliyojiunganisha naye hana mfumo, kwa hiyo na wao hawana mfumo. Maadamu wanataka kula chakula, watakula chakula bila kujali ni msimu wa kupanda, wa kuvuna au wa kuweka akiba. Hata kama mimi ningeweka wavu pale juu kuzuia wasile, ndege wasingekula. Wangekula. Yaani hata ukifanya mkakati, jamani, tunafanya mkakati wa kuzuia ndege wakule wasile, ndege hawatakula. Mtafeli na mikakati yenu, kwa sababu kinachowalisha sio sisi, anayewalisha ni baba yetu wa mbinguni. Kwa maana ndege anataka kula, ndege atafanya nini? Atakula. Nikagundua kwamba mfumo wao wa imani umejiunganisha na mbingu.
Mfumo wao wa imani, believing system yao, mfumo wao wa imani umejiunganisha na mbingu, umejiunganisha na mfumo wa mbinguni. Kila mtu ana mfumo wa imani kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfumo wako wa imani kwenye eneo la ugavi umejiconnect na nini? Maanake ndege akitoka anaenda kula, awazi wapi anakula, anawaza Mungu wa kumlisha. Kwa wewe ukitoka unawaza nini? Ukikutana na mahitaji unawaza nini? Unawaza pale patakapoleta, unamwaza yule ambaye anakupatia kupitia pale. Hiyo ni shida kubwa sana ambayo wengi tunahitaji kuiadjust. Amen. Kwa hiyo, kwa sababu mfumo wao wa imani umejiunganisha na mbingu, maana yake wana ugavi wao ni constant, ni wa kudumu, kwa sababu wamejiunganisha na mfumo usiobadilika badilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Wangekuwa wamejiunganisha na mtu, kuna namna siku moja tu alisema leo najisi wapi. Kuna namna tu wanadamu anaweza akakugomea, lakini sio Mungu. Mfumo waliojiunganisha nao hauna kubadilika badilika, kula yao haina kubadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona pia kwenye Ayubu 38 mstari wa 41, Ayubu 38 mstari wa 41, unaona Mungu anamwambia Ayubu, ni nani anayewapa kunguru chakula chao? Ni nani anayewapa? Mungu anasema ni mimi ndio nawalisha. Unajua huku kawaida unaona ndege ameenda amewaletea, lakini Mungu anasema ni mimi ndio ninawalisha. Mimi ndio niko nyuma ya huo mfumo unaohakikisha ndege wanapata chakula. Ni mimi ndio ninaowalisha au ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njaa duniani ambayo inaweza kuzuia mfumo wa mbinguni kuwalisha ndege. Hakuna njaa duniani ambayo inaweza kuzuia mfumo wa mbinguni kuwalisha ndege. Hata wakati wa njaa unaweza kuona kwenye maandiko kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 25. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 25 anasema njaa ilikuwa kuu huko Samaria, tazama wakausuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha. Hii ilikuwa ni njaa kali, watu wanakufa na njaa. Anasema kichwa cha punda kikauzwa kwa vipande 80 na kibaba cha mavi ya njiwa. Sema mavi ya njiwa.
Mavi ya njiwa.
Sema tena mavi ya njiwa.
Mavi ya njiwa.
Kibaba cha mavi ya njiwa kikauzwa kwa vipande 5 vya fedha. Kibaba cha mavi ya njiwa.
Njiwa.
Kwa maana yake wakati wa njaa nchi nzima, njiwa walikuwa wanakula, wanashiba, wanajisaidia. Alafu wanadamu wanaenda wanategeshea chakula ni mavi ya njiwa. Kwa maana yake wakati nchi inakufa na njaa, njiwa hawakuwa na njaa. Vinginevyo wasingekuwa wanazalisha kinyesi cha kutosha kusaidia nchi. Walikuwa wanachukua, wanaenda sijui wanakitwanga twanga, wanakoroga uji sijui kwa nafikiri kwenye mavi ya njiwa kuna vitu fulani ukitumia unaweza ukastahimili njaa ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona pamoja na njaa ya aina hiyo, ndege hawakukosa chakula, walikula na kushiba. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa dunia ulikuwa umefeli, lakini mfumo wao ulikuwa unaweza kuwalisha cha kushiba na kusaza. Amen. Angalia kitu kingine kwenye hilo andiko, Biblia inasema ninyi je, si bora kuliko hao ndege? Ninyi je, si bora kuliko hao ndege? Maana yake nini? Maana yake mimi na wewe ni bora kuliko ndege. Mimi na wewe ni bora kuliko ndege. Kama Mungu anawatunza ndege, Mungu atatutunza sisi zaidi. Anapaswa kututunza zaidi. Kama Mungu anawatunza ndege, Mungu anapaswa kututunza zaidi. Sisi tuna advantage zaidi ya ndege. Sababu Yesu anasema ninyi je, si bora kuliko ndege? Maanake sisi tunaweza kutunzwa kwa wepesi kuliko ndege, kwa sababu sisi ni bora mbele za Mungu kuliko ndege. Maana yake nini? Sisi tuna advantage zaidi ya ndege. Kwa sababu gani tuna advantage zaidi ya ndege? Sisi tunaweza kumiliki ardhi. Ndege hawezi kumiliki ardhi, Na bado anatunzwa. Sisi tunaweza kufanya kazi, ndege hawezi kufanya kazi na bado anatunzwa. Sisi tunaweza kupanda, sisi tunaweza kuvuna. Kwa maana yake sisi tuna advantage, tunaweza kupata kazi ya kufanya. Sisi tuna advantage, sisi tunaweza kuweka akiba, tunaruhusiwa kuweka akiba. Kwa maana yake sisi ni bora kuliko ndege. Lakini pia kwa nini anasema ninyi ni bora kuliko hao? Kwa sababu anayewalisha hao ni Baba yetu. Ndege hawamuombi, sisi tuna nafasi ya kumwomba Mungu. Ndege hawahusiani naye kama baba na mtoto, anahusiana naye kama muumbaji na viumbe zake. Sisi tunahusiana naye kama baba na watoto. Sisi ni watu wa nyumbani mwa Mungu. Na kama sisi ni watoto na watu wa nyumbani mwa Mungu, asipotutunza sisi ameikana imani. Biblia inasema asiyewatunza watu wa nyumbani mwake, huyo mtu ameikana imani. Na maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kama Mungu anasema sisi tusipotunza watu wa nyumbani kwetu tumeikana imani, na yeye ni baba yetu, sisi ni watoto wake, asipotutunza sisi ameikana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ukiona hivi vitu haviendi mahali pake, kuna mahali hapako sawa. Kwa hakika Mungu yuko sawa, kuna mahali upande wetu hapako sawa. Na ndivyo maandiko yanasema kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, sisi ni walio wa Mungu, sisi ni wa Mungu kabisa. Anasema asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa. Sisi ni wa nyumbani mwa Mungu hasa. Mtu wa aina hiyo asipowatunza nyumbani mwake ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiye amini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Nini hasa ambacho kinapaswa kuwa conclusion au kitu ambacho tunapaswa kuondoka nacho kwenye ufunuo wote? Kitu ambacho mimi binafsi niliondoka nacho ni kutojiunganisha na mfumo wa dunia. Tunapaswa kujiunganisha na mfumo wetu wa mbinguni wa mahitaji. Kwa mimi binafsi, baada ya hapa ndio kuna maneno yalikoma jumla kwenye maisha yangu. Huwezi kunisikia nasema maisha magumu tena, sio kusema, huwezi kunisikia nawaza maisha magumu. Kwa hata kama ukifanikiwa kusikia mawazo yangu, huwezi kusikia mawazo yangu, maisha magumu, maisha magumu. Alipo hata hilo wazo kwangu limeshakufa. Huwezi kunisikia nawaza vyakula vimepanda bei, tutaishije? Naweza nikasema mchele umepanda bei, kama kusema kwa sababu umepanda, ulikuwa 1000 umeenda 3000, lakini sio kwa namna ambayo hey, tutakula wali kweli? Sio kwa namna hiyo. Huwezi kunisikia nalalamika maisha mafuta mafuta mafuta. Hainihusu. Kama ndege huwa alalamiki chakula kimepanda bei, mimi sitalalamika chakula kimepanda bei, kwa sababu hainiongezei chochote, hainisaidii chochote, haihusiani na mfumo wangu. Sema haihusiani na mfumo wangu.
Haihusiani na mfumo.
Kwa hiyo ukisikia mtu anakwambia, kwani wewe huoni vyakula vimepanda bei, yaani maisha yamekuwa magumu, mwambie haihusiani na mfumo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kitu isitokee mdomoni, itokee ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo conclusion yetu ni kwamba ndege wanaishi nje ya mfumo. Kwa point iko wapi? Change your mindset. Geuza namna unavyofikiri eneo hili la ugavi wa kiungu, eneo muhimu la uchumi. Geuza namna unavyofikiri. Geuza namna unavyofikiri. Geuza namna, anza kuishi nje ya boksi la mfumo wa dunia wa kiuchumi. Wengi tumejifungia kwenye hilo box, na ukweli kwamba sio kitu rahisi kugeuza mindset. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Ni rahisi kuchange position, lakini ni ngumu kuchange mindset. Ndio maana unaona wana wa Israeli wametoka Misri, wako jangwani, lakini wanawaza Misri. Mindset zao bado ziko wapi? Misri. Wamefunguliwa kamba, lakini kichwa yao bado imefungwa. Ni sawa na mbuzi amefungwa kamba muda mrefu, miezi kadhaa amefungwa kamba, anafunguliwa kamba, atoki pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu mindset bado imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa moja kitu muhimu sana, badilisha namna unavyoyatazama maisha. Badilisha mfumo wako wa imani, mfumo wako wa imani kuhusiana na maisha. Badilisha, usiamini kama wao, amini sawasawa na neno la Mungu. Biblia inasema msiseme ni fikra katika ni fitna katika habari ambazo watu wao wanasema ni fitna. Msihofu kwa hofu zao. Kwa usihofu kwa hofu ya dunia, kwa masuala ya uchumi na maisha. Jiondoe kwenye hofu za dunia. Dunia inatupa hofu, yaani maisha sijui itakuwaje, sijui. Jitoe hapo, jione wewe sio hapo, kwa sababu wewe sio wa mfumo huo. Unao mfumo mwingine unaokutunza. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa geuza namna yako ya kufikiri, geuza na mwanzo kabisa unaanza kuanzia kwenye wazo. Ukikutana na hali ngumu, anza kucheki mawazo yako, geuza namna ya kuwaza. Unawaza nini kuhusiana na maisha? Unawaza nini kuhusiana na biashara na kazi na fedha? Unawaza nini? Kwa sababu inaanzia kwenye wazo. Baada ya wazo, wazo likiimarika, linajengeka, linakuwa fikra. Fikra ni wazo lililojenga misingi ndani ya mtu. Na Biblia inasema hatukosi kuzijua fikra za shetani. Unajua ni hatari sana. Unajua shetani anaweza kumletea wazo mtu yeyote, lakini ni hatari sana lile wazo likidevelop likawa fikra, kwa sababu moja ya vita hatari ya kiroho ni vita ya ndani, vita ya kifikra. Na wengi tumezipiga hizi za nje, naangusha, nabomoa hizo za nje zote zimebomoka, afu zimebaki za ndani. Ukikaa ukitulia, umezibomoa zote, wakuu anga, majeshi ya pepo wabaya na yote umezibomoa, lakini ukikaa ukitulia nyumbani, kuna vita moja iko ndani. Wewe utoboi, wewe utoboi, kaka yako hajatoboa, wewe ni popote wewe ushazibomoa zote, ya ndani inakukwamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaanzia kwenye wazo, wazo likiimarika linakuwa fikra. Fikra inatengeneza mtazamo, ndio inakutengenezea namna unavyoona vitu. Hauvioni vitu kama vilivyo, unaviona vitu kama ulivyo. Hauoni maisha kama yalivyo. Ndio maana wote tunaweza kuwa hapa, wote tunatazama maisha pamoja, lakini kwani wewe unaishi wapi? Hauoni maisha kama yalivyo, unaona maisha kama ulivyo. Kwa hiyo ikianza wazo likiimarika likawa fikra, linaanza kugeuza mtazamo. Kwa kama limekuja wazo la kushinda, sitafanikiwa. Na unajua kila kitu kwenye maisha huwa kinakuwa converted to wazo. Karibu kila kitu tunachokutana nacho kinakuwa kinageuzwa kuwa wazo. Ulijaribu biashara ukashindwa, ujue ni mawazo yamegeuka, yameanza kuingia, linageuka kuwa wazo la kushindwa. Kwa lile wazo la kushindwa likiimarika ndani ya mtu, linajenga fikra za kushindwa. Kinachotokea nini? Linaanza kumtazamisha kushindwa. Wakati wengine wanaona pale kuna opportunity, yeye anaona pale kuna laana. Ni watu wawili tofauti. Umewahi kukutana na watu watano wanaangalia sehemu moja, huyu anasema hii kitu itanimaliza, huyu anasema yani hapa nafanikiwa, hapa ndio mafanikio yangu ya. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni tunachokitazama, tunaona sawa sawa na tulivyo. Biblia inasema afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna mtumishi wa Mungu alitoa mfano akasema, fikra zikishageuka na kugeuza mtazamo ni sawa na miwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano tuchukue miwani nzito. Unajua hapa pako flat, hapa chini pako flat. Lakini ukichukua miwani nzito ile ukavaa, ukiangalia chini utaona nini? Mashimo. Sasa jaribu kuashumu, haujui kama una miwani, alafu unaangalia chini, utafanya nini? Utaruka mashimo. Utaruka mashimo. Si kwamba kuna mashimo, mtazamo wako ndivyo ambavyo kuna watu wakiangalia maisha anaona kushindwa, akiangalia biashara. Kwa nini? Kuna mawazo yalijengeka ndani yake, kuna vitu vilijengeka ndani yake vikaanza kumtazamisha maisha kama kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moja ya kazi sasa, huo mtazamo utatengeneza nini? Utatengeneza tabia. Utatengeneza tabia. Kwa mtu anakuwa anaanza kuitikia kushindwa, tabia ya kushindwa, tabia ya kushindwa. Baadaye itatengeneza nini? Itatengeneza mfumo wa imani. Kwa itakamilisha mfumo wa imani. Kwa mtu akishakuwa na mfumo wa imani wa kushindwa, hata umpe milioni 20, ule mfumo utamwangusha.
Kwa sababu inaanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa siku kitatokea nini? Itaanza kuathiri maamuzi yake ya kila siku, matendo yake ya kila siku, tabia zake za kila siku, na maisha yake yataanza kuathiriwa. Unaweza kuona inavyoanzia mbali, lakini mwisho inaanza kuathiri maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutana na moja ya kitu kigumu ni kubomoa huu mfumo. Nimekutana na watumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini kwenye eneo la uchumi huu mfumo umemnasa. Kwa mfano, unakuta mtu amenaswa kwenye ile eneo, kwenye madeni. Yaani kila changamoto yeye anaona pa kutokea ni kwa kukopea. Mfumo umevurugika. Yaani afikiri kingine, yaani akiona tu changamoto anaona mkopo fulani, mfumo. Hawazi kingine chochote, hawazi namna yote nyingine, anawaza madeni. Maanake huyu mtu kuna namna fikra zake zimegeuzwa, alipata mawazo ya madeni. Unajua bwana, mikopo inatoa mikopo. Unaona yule alifanikiwa, naona na yule alikopa, yule alikopa, yule alikopa yule. Kwa nikamwingia mawazo yakajenga fikra, yakageuza mtazamo wake wa maisha. Kila eneo madeni, anawaza tu mkopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moja namna ya ushindi, geuza namna unavyofikiri, geuza mfumo wako wa imani. Ndani ya mfumo wako kujae nini? Mungu ndiye chanzo. Mungu ndiye chanzo. Mungu ndiye chanzo. Mungu ndiye chanzo. Mungu ndiyo chanzo cha ugavi wangu. Mungu atanipa. Mungu ndiye chanzo. Na maandiko yanathibitisha kwamba Mungu ndiye chanzo. Amen. Bwana asifiwe sana. Tutasoma maandiko kadhaa wakati tunaelekea mwishoni. Mungu ndiye chanzo. Fahamu chanzo cha ugavi wako wa kiungu ambaye ni nani? Ni Mungu. Ambaye ni Mungu. Na hiyo usifahamu kimaneno, kwa sababu watu wengi wanaisema kwenye maneno, lakini nasema uifahamu kuanzia ndani yako. Yaani ile software yako kama tungeweza tungeiuninstall tukainstall software nyingine ambayo inakwambia Mungu ndiye chanzo. Hiyo ni lugha ya kompyuta, watu wa kompyuta wamenielewa vizuri. Tungeformat pap alafu tukainstall software nyingine inasema Mungu ndiye chanzo. Lakini kazi ya neno la Mungu, wakati neno la Mungu linaingia, moja kitu linafanya linaondoa zile space ambazo zilikuwa zile vitu ambavyo vilikuwa vimekupai fahamu za mtu, na linaingia linajaza hayo maeneo. Amen. Kwa mfahamu Mungu kama chanzo chako. Fahamu Mungu kama chanzo chako. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 8:6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba. Aliye Baba. Baba ni source, Baba ni chanzo, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo. Angalia ile andiko. Mungu ni mmoja ambaye ndiye Baba yetu. Vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Maana yake tuna full access ya vitu vyake vyote, kwa sababu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yeye ndio chanzo chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fahamu Mungu wako kama chanzo chako. Wafilipi 4:19. Wafilipi 4:19 andiko ambalo tumelisoma. Na nani? Na Mungu wangu. Nani? Mungu wangu. Usiambie tu atawajazeni kila mnacho. Ni nani anatujaza? Mungu. Mungu kama chanzo wa kila tunachohitaji. Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji. Waefeso 3 mstari wa 20. Atukuzwe yeye ambaye ni nani? Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Mungu kama chanzo. Amen. Kwa hiyo ninatamani kila mtu atoke hapa akijua kwamba chanzo chake sio serikali ya Tanzania au ya nchi yoyote. Chanzo chake sio mshahara wake. Chanzo chako sio watu wako, au kama ni mtumishi wa Mungu kundi unalolichunga, watu unalolihudumia, sio chanzo. Chanzo chako sio kazi yako. Hivyo vitu vyote ni mikondo, ni channel, lakini chanzo chako ni nani? Ni Mungu. Kazi yako ni channel, Ni mahali ambapo inaweza kupita. Chanzo ni Mungu. Channel ikikata, channel nyingine inaweza ikatengenezwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inapaswa kusettle ndani ya kila mtu, ndani, sio kwenye kinywa tu, ndani inatakiwa itulie, hilo jambo litulie, ya kwamba chanzo chetu ni Mungu. Na hiyo iwe ndio mentality yetu kwenye kila tunachokifanya. Wakati unaenda kufanya biashara zako, unaenda unajua chanzo changu ni Mungu. Kwa unaenda kwenye biashara, chanzo changu ni Mungu. Mungu ndio ataleta wateja, Mungu ndio atanipa wazo, Mungu ndio atanipa cha kufanya ili pesa itokee au ije. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mtazamo wa mtu anaitwa Ibrahim. Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 7 hadi wa 14. Nitasoma mstari wa 7 na wa 8 alafu nitaruka. Angalia, Isaka akasema, mstari wa 7 Mwanzo 22. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Alafu Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo. Unajua, unaweza ukafikiri jibu ni rahisi. Ili jibu Ibrahimu hakuwa amejua ataulizwa hilo swali. Maana yake ili jibu la Ibrahimu ni kilikuwa ndio mfumo wake wa ndani. Mfumo wake wa ndani ulikuwa unamtumaini Mungu kumpatia kila hitaji lake. Kwa hiyo alipokutana na maisha anamuuliza, utalipaje hii kodi ya nyumba? Jibu, response yake hakuitafuta response ya ndani yake, kwa sababu ndani yake amejiprogram kwamba Mungu ndio chanzo. Jibu automatically likatoka, Mungu atanipatia, Mungu atanipatia. Na hivi ndivyo ambavyo mtu anatakiwa kuwa programmed ndani. Kila changamoto ya maisha ikimzuia, utafanyaje hapa? Mungu atafanya njia. Mungu sio kwa maneno, kwa moyo kwanza, alafu kisha kwa maneno. Mungu, yani ndani yako unaona possibilities zinazotokea kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Anasema Mungu atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka mwanangu. Settled. Imeisha hiyo. Mungu atajipatia mwana kondoo hiyo sadaka, imeisha. Na anajua kabisa anaenda kuchinja. Imeisha, Mungu atajipatia. Anaweza akajipatia kwa kuchinja na kufufua, kwa sababu maandiko yanasema Ibrahimu alikuwa anaamini ya kwamba Mungu anaweza kumrejeshea kutoka kwa, anaweza kujipatia kwa kuchinja na kufufua, anaweza kupatia kwa njia yote, lakini mwisho wa siku nini? Mungu atafanya nini? Atajipatia. Bwana asifiwe sana. Angalia mstari wa 13, anasema Ibrahimu akainua macho yake. Ibrahimu akainua macho yake. Maana yake hata ilipofika saa yenyewe sasa, Ibrahimu hakuanza kuangalia mwanakondoo yuko wapi, akainua macho yake kwenye chanzo. Kwa hiyo ilipofika saa critical hour, yani alienda mpaka mwisho, Mungu hajapata. Mungu alisema atajipatia, hajampatia. Kwa hiyo ilipofika saa ya mwisho, Ibrahimu akarudi kwenye chanzo. Mungu ni wewe tu, mimi sina mwingine. Biblia inasema Ibrahimu akainua macho yake. Alafu angalia maandiko yanasema, na tazama kondoo mume yuko nyuma yake. Alimwonea mbinguni kondoo mume nyuma yake. Akumwonea nyuma yake, alimwonea wapi? Kwa Mungu, kwa chanzo. Akainua macho yake Ibrahimu, na tazama likadondoka wazo ambalo likamtoa alipokuwa amekwama. Akainua macho yake, tazama, Mungu akamwelekeza afanye nini. Aliinua macho yake, Mungu akamwambia kondoo yuko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa anatafuta kondoo, aliinua macho yake kwa Mungu kama chanzo. Kwa hiyo unajua, unagundua mfumo wa Ibrahimu wa imani wa ndani ulikuwa umejiungamanisha na Mungu kama chanzo cha mahitaji yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akainua macho yake na tazama, kondoo yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa, kama vile alivyosema. Mungu akajipatia, Mungu amejipatia. Angalia sasa comment ya Ibrahimu, mstari wa 14. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Yehova Yire ilikuwa ni ufunuo wa Ibrahimu, ufunuo wa mtu ambaye amemwona Mungu kama chanzo, mpaka Mungu akaachilia, alafu akainua Mwita Mungu ni Mungu mpaji, na mpaka leo tunasema Mungu ni Mungu mpaji. Nani alipata huo ufunuo? Mtu ambaye alimtumainia Mungu kama chanzo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua macho yako juu, tazama mbinguni, huko ndiko ugavi wako unakotokea. Amen.
Amen.
Na moja ya jina la Mungu ni Mungu mpaji, Jehova Yire. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kumbukumbu 28 mstari wa 8 hadi 12. Bwana ataiamuru baraka ije. Nani? Bwana ndio ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Bwana ndio ataamuru. Bwana ndiye anaamuru baraka ije juu yako na katika akiba zako. Amen. Mstari wa 9 anasema Bwana atakufanya, atakuweka uwe taifa. Bwana atakuweka uwe taifa. Mstari wa 11 anasema Bwana atakufanya uwe na wingi wa uweli. Yote unaona yanaanzia Bwana, Bwana, Bwana. Yeye ndio chanzo. Anasema mstari unaofuata wa 12, Bwana atakufunulia hazina yake nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili 8:9, 9:8. Wakorintho wa pili 9:8. Ninasema haya maandiko mengi kwa makusudi. Wakorintho wa pili 9:8. Na Mungu aweza. Nani anaweza? Mungu anaweza kufanyaje? Kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Mungu aweza kuwajaza kila neema, na kupitia hizo neema akaachilia riziki za kila namna kila siku. Kwa chanzo chetu ni Mungu. Yakobo 1:17, Yakobo 1:17. Kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho kilipo kamili, hutoka wapi? Juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hamna kubadilika badilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Zaburi 78:23 mpaka 29. Zaburi 78:23 mpaka 29. Lakini nani? Mungu aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni. Nani? Mungu huyo. Mungu akawanyeshea mana ili wale. Mungu akawapa nafaka ya mbinguni. Mungu, mstari wa 26, akauelekeza upepo. Mungu, mstari wa 27, akawanyeshea nyama kama mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 29, wakala wakashiba sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka uthibitisho ya kwamba Mungu anaweza kuwatunza watu wake kimahitaji. Uthibitisho wa kimaandiko ya kwamba Mungu anaweza kuwatunza watu wake kimahitaji. Uthibitisho wa kimaandiko, nafikiri kesho tutaanzia hapa. Uthibitisho wa kimaandiko ya kwamba Mungu anaweza kuwatunza watu wake kimahitaji. Leo nataka tumuombe Mungu, tuishie hapa. Tutaanzia hapa kesho, alafu Jumapili asubuhi tutamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumuombe Mungu, mwambie Mungu, leo geuza mfumo wangu wa kufikiri na ndani yangu ubaki wewe kama chanzo. Amen. Kama umekuwa unaona biashara yako ni chanzo, ulikuwa unaona vibaya, mwambie Mungu, leo nageuka, leo natubu. Unajua kutubu sio kuungama dhambi. Kutubu ni kugeuza namna unavyofikiri. Na ukisoma maandiko, ngoja nisome hilo andiko, alafu tutakuwa tunaingia kwenye maombi kidogo kama dakika 7 hivi. Maandiko ukisoma kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, Mathayo 3 mstari wa 2. Kuanzia mstari wa kwanza anasema, siku zile akaondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi, alafu na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe sana. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Angalia, anasema tubuni sio kwa sababu ya dhambi tu. Kwa sababu kuna wakati alikuwa anawaambia tubuni dhambi zenu, lakini hapa anawaambia lengo la hiyo toba ni ufalme. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana lengo la hiyo toba ni mfumo, kwamba kuna mfumo mwingine unakuja. Yesu Alikuja na mfumo mwingine wa maisha, alikuja na ufalme mwingine, sawa? Kwa sababu ukiangalia hapa alikuwa anaongelea ujio wa Yesu. Yesu alikuja na mfumo wa maisha. Ndio maana kwenye sala yetu ya Baba yetu anasema, Baba yetu ende ufalme wako uje, mfumo uje. Sasa anaposema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, maana yake ni nini? Maana yake kutubu ni kugeuza fikra, change your mindset, geuza fikra zako. Kwa hiyo hapa ni sawa na kusema geuza namna unavyofikiri, geuza mfumo wako wa imani, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Vina connect vipi? Kwamba unafikiri kwa ufalme uliopo sasa. Kuna namna ufalme uliopo umekuathiri namna unavyofikiri, unavyofikiria maisha, unavyofikiria biashara, unavyofikiria fedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mfumo umekuathiri, mfumo labda familia uliyokulia, sijui labda ukoo unaotokea, changamoto ambazo umekuwa unakutana nazo, kufeli na kuinuka kwa biashara, maneno ambayo watu wamekuwa wanasema, haya yote yameenda yamegeuza namna tunavyofikiri. Sasa anawaambia hivi, kuna ufalme mwingine unakuja, kuna mfumo mwingine unakuja. Huu mfumo ni wa mbinguni, Mungu anataka kufanikisha watu wake, lakini huu mfumo hauwezi kufanya kazi kama bado hujageuza namna unavyofikiri. Ndio maana anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukija huo ufalme hamjatubu, utakuja mtaukataa, mtaureject. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Israeli wengi walimkataa Yesu kwa sababu walikuwa na mfumo wao. Yesu alipokuja na mfumo mwingine, ndani kwao kulikuwa kuna mkataa. Wanasema kweli haya matendo ni ya Mungu, lakini kuna kitu kinamreject Yesu. Kwa sababu gani? Mfumo wao wa ndani ulikuwa hujageuzwa. Na ndicho Yohana alikuwa anawaambia, tubuni, geuzeni namna unavyofikiri, geuza namna unavyoona maisha, geuza namna unavyotazama maisha, geuza namna unavyofanya biashara, geuza namna unavyoyaona maisha ya kila siku, kwa sababu kama hutageuza, huu mfumo wa Mungu wa kutunza watu wake hautakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, tunakuja mbele zako. Bomoa kila fikra ya adui, bomoa kila fikra ya kidunia kwenye eneo la uchumi na maisha. Nataka ufalme wako uje, mfumo wako huu ambao nimejifunza uanze kufanya kazi kwangu. Amen. Uko tayari kuomba kwa dakika kadhaa? Basi simama uombe, simama tumuombe Mungu. Simama tumuombe Mungu. Inua mikono yako juu. Nataka niongoze ya maombi, lakini hakikisha unayasema kwa kumaanisha. Yaani vitu kuna namna natamani, kuna wakati mwingine unakaa na mtu unaona anavyoongelea maisha, na shida kubwa ya mfumo wa ndani ni kwamba haugundui kosa lako. Haugundui kosa lako. Yaani unaona kabisa ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa Mungu mzuri, na kuna namna anavyoelezea maisha unagundua huku kuna corruption, kuna namna hapajakaa sawa kwenye mfumo wake. Na Mungu tu ni mwaminifu, atakutendea kwenye eneo ambalo uko sawa na yeye. Ambalo uko sawa ataendelea tu kukusubiri ubadilike. Usipobadilika utaenda mbinguni na shida na matatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani kitu yani kiingie, yani mimi sitamani iliwe kama fundisho, natamani kuna kitu kibomolewe. Kama vile mimi kuna kitu kama kilifyatuka ndani yangu. Ghafla nikaanza kuona maisha ni kwa namna nyingine. Nikaanza kuona kumbe nilikuwa nafikiri na imani sina imani. Nikaanza kuona kumbe kuna vitu nilikuwa navishika. Ghafla nikaanza kugundua kuna namna nyingine maisha yanaweza kaendeshwa. Na hilo lilikuwa ni badiliko la kudumu. Ninaamini hata kwako itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Sitaki hili liwe fundisho, nataka hili iwe ni spirit ambayo itaingia watu. Amen. Inua mikono yako, sema: Ee Mungu Baba, nimelisikia neno lako, nimekusikia, nimeelewa, nimejua ya kwamba kuna mfumo mwingine kwenye ulimwengu wa roho ambao unatunza watu wa Mungu duniani, ambao unatunza watu wa Mungu duniani.
Ee Mungu Baba, nimelisikia neno lako, nimekusikia, nimeelewa, nimejua ya kwamba kuna mfumo mwingine kwenye ulimwengu ambao unatunza watu wa Mungu duniani, ambao unatunza watu ni mfumo huo unatunza ndege.
Ni mfumo huo unawatunza ndege. Kwa hakika ninakiri ya kwamba sijawahi kukutana na ndege aliyekufa na njaa, kwa sababu mfumo wa mbinguni hauwezi kufeli.
Kwa hakika ninakiri sijawahi kukutana na ndege aliyekufa na njaa, sababu mfumo hawezi.
Nimeelewa na nimejua.
Nimeelewa na nimejua.
Naomba unisaidie leo kupitia maombi haya mafupi, mfumo wangu wa kufikiri Fikra zangu zigeuke leo.
Naomba unisaidie leo kupitia maombi haya mafupi,
Kila wazo ambalo lilikuwa limegeuzwa na limepandwa ndani yangu na kunifikirisha vibaya, eneo la uchumi, ninavunja hilo wazo, ninavunja hizo fikra, ninavunja huo mtazamo uliokuwa unanitazamisha maisha kwa picha mbaya. Kuanzia leo ninaanza kutazama kwa usahihi. Ule mtazamo niliotoa kwa wazazi wangu, niliotoa kwenye familia yangu, namna ya kuyatazama maisha, niliotoa shuleni, niliotoa kwenye mazungumzo, niliotoa kwenye kushindwa kwingi, leo ninauvunja kwa nguvu ya neno la Mungu, kwa nguvu ya ufahamu. Hii nuru hii niliyoipokea inaingia ndani yangu na kuondoa giza lote. Kuanzia leo ninaanza kukuona ndani kama wewe ndio mpaji wangu, wewe ndio chanzo changu, unaweza kunilinda, unaweza kunitunza, unaweza kunilisha kama unavyowalisha ndege. Wewe ni baba yangu, utaanza kunitunza, utaanza kunilisha. Ee mfumo wangu wa imani, ee mfumo wangu wa kufikiri, lisikie neno la Bwana.
Mfumo wangu wa imani,
Leo unabomoka huo mfumo, leo unabomoka huo mfumo, leo unabomoka huo mfumo. Leo fikra zangu zinabomolewa na zinajengwa fikra mpya za neno la Mungu. Ninatubu, ninatubu kwa kila fikra kwenye eneo la ugavi, fikra potofu iliyokuwa inaniambia kwamba nitashindwa kama wengine, huwezi kunitunza, huwezi kunitoa kwenye madeni, siwezi kuishi bila madeni. Hizo fikra ninazibomoa ndani yangu. Leo inajengeka fikra ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Ninatubu na niko tayari kupokea ufalme wa mbinguni, niko tayari kupokea mfumo mwingine, kupokea mfumo mpya ndani yangu. Ninakuona kama chanzo, ninakuona kama chanzo, ninakuona kama chanzo.
Ninakuona kama chanzo, ninakuona kama chanzo, ninakuona kama chanzo.
Ninatoa fahamu zangu kwenye kazi yangu.
Ninatoa fahamu zangu kwenye kazi zangu.
Kazi yangu sio chanzo, biashara zangu sio chanzo, huduma yangu sio chanzo.
Kazi yangu sio chanzo, biashara yangu sio chanzo, huduma yangu sio chanzo.
Chanzo changu ni wewe Mungu.
Chanzo changu ni wewe Mungu.
Leo ninageuza namna ninavyofikiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo ninageuza namna ya kufikiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo neema inayotunza watu wako ianze kufanya kazi na mimi, na moja ya namna ya kufanya kazi ni kugeuza ninavyofikiri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hiyo neema iliyotunza watu wako ianze kunifanya kazi na moja kufanya kazi, geuza ninavyofikiri kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninapokea hiyo neema, ninapokea hiyo roho leo, ninapokea hiyo roho leo, ninapokea hiyo ninapokea uwezesho leo wa kutembea na Mungu kama chanzo changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninapokea hiyo neema leo, ninapokea hiyo roho leo, ninapokea hiyo roho leo, ninapokea hiyo impartation leo, ninapokea huo uwezesho leo wa kutembea na Mungu kama chanzo changu kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, muombe Mungu, mwambie Mungu, wewe ni chanzo, wewe ndiye chanzo changu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni chanzo, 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 wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo,
Mwambie Mungu, wewe ndiye chanzo changu. Nilikosea sana kufikiria kabiashara kangu, nilikosea sana kufikiria hii ajira yangu, nilikosea sana kuwafikiria watu, nilikosea sana kumfikiria mume wangu, nilikosea sana kumfikiria mke wangu.
wewe ni chanzo, chanzo,
Leo nimejua.
wewe ni chanzo,
Rapo sheketelamaya yezeketelamo.
wewe ni chanzo.
Mwambie Mungu, leo nimejua, leo nimejua, leo nimejua, leo nimejua, leo nimejua wewe ni chanzo changu, wewe ni chanzo changu, wewe ni chanzo changu. Repo. Nataka kumsikia mtu akiomba. Mwambie Mungu, napokea hii roho inayofanya kazi wiki hii. Hii roho Unaweza kupitisha popote, unaweza kupitisha popote, kwa sababu wewe ni chanzo, kwa sababu wewe ni chanzo, kwa sababu wewe ni chanzo, wewe ni chanzo changu Jehova, wewe ni chanzo cha ugavi wangu, wewe ni chanzo cha uzima wangu, wewe ni chanzo cha afya yangu, wewe ni chanzo cha kila kitu changu.
Wewe ndio chanzo changu Bwana. Wewe ni chanzo changu Bwana. Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo cha maisha yangu. Wewe ni chanzo cha maisha yangu. Wewe ni chanzo cha fedha zangu. Wewe ni chanzo cha uchumi wangu. Wewe ni chanzo cha afya yangu.
Rapo sata lama yata remo yezeketelama lesokokokopakatalama yezolia mande shekeke rikasatalamo yezilama yakatalama.
Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Jehova. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana.
Endelea kuomba,
Wewe ni chanzo Bwana.
endelea kuomba.
Wewe ni chanzo cha maisha yangu.
Mwambie Mungu, najiunganisha na hii neema, neema iliyo nyuma ya hili neno, najiungamanisha nayo.
Wewe ni chanzo cha uchumi wangu. Najiunganisha na hii neema Bwana. Najiunganisha na hii neema Bwana.
We Mungu unayetunza ndege, utaanza kunitunza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Najiunganisha na hii neema. Ee Bwana. Ee Bwana. Kwa jina lako kwa jina lako ee Bwana.
Wewe ni baba yangu, kama unawatunza ndege, mimi ni zaidi, mimi ni zaidi.
Kwa jina lako Bwana.
Mimi naruhusiwa kufanya kazi, mimi naruhusiwa kufanya biashara, mimi naruhusiwa kuweka akiba, mimi naruhusiwa, mimi ni zaidi.
Bwana. Kwa jina lako ee Mfalme. Kwa jina lako Bwana. Kwa jina lako Bwana.
Zapatalamayata mesokokopakata yezalama yekete lisatolama yakata lezobrade zikayakata
Kwa jina lako mtakatifu. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo ee Mfalme. Wewe ni chanzo Bwana.
manto shepakata reto liva yatalama yesoliamando shekete mayozakata.
Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana.
Baada ya ufahamu ndipo nilianza kuona milango inafunguka kidogo kidogo, na ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu.
Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana. Wewe ni chanzo Bwana.
Inawezekana isianze kwa kasi, lakini kwa hakika utaanza kuona hatua ndogo ndogo.
Wewe ni chanzo Bwana. O Bwana natubu. E Bwana nirehemu.
Ninaziamuru hizo hatua ndogo ndogo zianze kutokea, hatua ndogo ndogo kuelekea kubwa zianze kutokea kwa jina la Yesu.
E Bwana nirehemu. Mahali ambapo nikaamini kama biashara yangu ndiyo chanzo, mahali ambapo nikaamini kama hatima yangu ndiyo chanzo. E Bwana nirehemu.
Lepalatoya leba mezolesheta likatolimayante lizadoto shebrare yezizoyatalatalama rapokotolozolima rekazolimandezekete rapasatalama rapazatalamo yesokotolama rebo yezakata.
E Bwana nitubu, nigeuze fahamu zangu, nigeuze fikra zangu, nigeuze fikra zangu kuanzia sasa Bwana, kuanzia sasa Bwana, nianze kukuamini kama wewe ndio mpaji, nianze kukuamini kama wewe ndio chanzo, nianze kukuamini kama wewe ndio Baba katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika nianze kukuamini Bwana, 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 nianze kukuamini Bwana,
Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha kwa nguvu, nena kwa lugha kwa nguvu. Anenea kwa lugha, anajijenga nafsi yake. Kuna nafsi inajengwa, kuna fikra zinajengwa, kuna fikra zinabomolewa. Repo kokotolama yezaliamantos. Hizo fikra ambazo zilikuwa zimejiprogram ndani kuyaona maisha kwa namna isiyo sahihi zinabomolewa wakati unanena kwa lugha.
Bwana, kama wewe ni mpaji, kama wewe ni mpaji, kama wewe ni Mungu.
Rapozatalama yezolimayande rikashatata yezolekopatakakata leziando shebrayazata lesokotolamayata mando zezibagadayama ripalazotola rekashakata. Asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mwaminifu, asante kwa uaminifu wako, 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 asante kwa uaminifu wako. Yesu brakaya, asante kwa uaminifu wako. Kwa jina. Inua mikono yako juu kwenye uwepo wa Mungu. Inua mikono yako juu. Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, ninaamuru adjustment kwanza kwenye hizo fikra. Ninaamuru adjustment, ninaamuru fine tuning, fikra zianze kugeuzwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu iende kwenye fikra, iende kwenye fikra, iende kwenye fikra, iende kwenye fikra. Roho Mtakatifu pamoja na hili neno, Roho Mtakatifu akiwa ameungana na hili neno, kama alivyoumba kitu kwenye tumbo la Mariamu, aende kwenye fikra, abomoe hizo fikra na ziumbike Iende kwenye uchumi, iende kwenye biashara, iende na kufungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sheketende rebobosete. Reko sekete sheketende rebobosete. Reko bobo seketende rekeke shekete reko bo shekete
Raposaka yezokolamayata yekadiamayantaka.
reko bobo seketende rebobobo rebo
Ninaamuru uchumi wako ufunguke. Ile nguvu ambayo ilikuwa imefunga na kuzuia, ile nguvu ambayo ilikuwa imefunga na kuzuia, ile nguvu ambayo ilikuwa imefunga na kuzuia, na iamuru iachie kwa jina la Yesu.
reko shekete reko bo shekete sekete robo
Neno la Mungu linasema mara hii tena nitazitikisa, mara hii tena nitazitikisa mbingu, mara hii tena nitazitikisa nchi, mara hii tena zikatikiswe kwa jina la Yesu, zikatikiswe, zikatikiswe kwa jina la Yesu.
robo sekete reko bo
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, mara moja tena, tena ni kitambo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa, na vyote vitakujia katika jina la Yesu, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha na dhahabu ni mali yangu, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, na utukufu wa mwisho wa maisha yako utakuwa mkuu kuliko wa kwanza, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sekete reko shekete kende shekete rebobo robobo sete
Kile kinachohitaji kutikiswa kitikiswe, ili vinavyotakiwa vikujie, vikujie katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
shekende rebo sete shokete rebobo.
Asante Mungu mwaminifu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa sababu imekuwa ni namna hii mambo huwa yanatendeka.
Asante Bwana, asante Mpaji, asante kwa kuweza, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili umegeuza fahamu zangu, asante kwa ajili umegeuza fahamu.
Mwambie Mungu tunakushukuru, asante kwa sababu imekuwa, asante kwa sababu imekuwa, katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mfalme, asante Bwana, asante Mungu, asante Bwana,
Pokea heshima, pokea utukufu kwa sababu unastahili, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu asante kwa jina la Yesu.
Endelea kumshukuru Bwana.
asante Bwana,
Oh, shala baba dagaraba. Mshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana.
asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Baba, asante, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya baba yetu.
Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya neno hili.
Tunakushukuru Mungu uliye hai.
Ninakushukuru Mtakatifu,
Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
ninakushukuru Mungu Mpaji.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Pigie tena makofi mengi tafadhali. Amen. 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 Tunaweza tukaketi sasa. Tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu.